Karibu na nakwambia tu ya kwamba bado tunaendelea kukujuza yale mengi ambayo yanajiri katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere almaarufu kama Sabasaba katika maonyesho haya ya kibiashara ya 46. Mimi nikushukuru sana mwenzangu Godfrey Kosolwa kwa kunipa kijiti hiki sasa, na mimi nikwambie mtazamaji, niko katika sehemu ambayo hili ni Shirika la Taifa la Maendeleo. Shirika la Taifa la Maendeleo, hapa kuna mambo mengi sana, wakulima, watu wa migodi, wachimbaji na kadhalika, mambo mengi sana, mengi utayajua humu ndani. Utamsikia mkurugenzi wa shirika hili la Taifa la Maendeleo NDC.
Sawa sawa. Mkurugenzi, kauli mbiu yetu ya mwaka huu katika maonyesho ya Sabasaba inasema kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Je, sisi kama Shirika la Taifa la Maendeleo NDC tumetengeza mazingira gani kwa ajili ya wawekezaji kuja nchini?
Niseme NDC ni mwekezaji sahihi kwa wawekezaji wote wa ndani na nje ambao wanataka kuwekeza kwa kushirikiana na serikali. NDC ni mwekezaji mahiri ambaye anawekeza kwa niaba ya serikali na tunawekeza kwa kushirikiana na sekta binafsi kwenye maeneo yale ya kimikakati. Kwa hiyo hii kauli mbiu kimsingi inailenga sana NDC kutokana na majukumu yake kama mwekezaji wa taifa.
Tunafahamu kwamba NDC ina miradi mbalimbali ambayo inaitekeleza. Je, kwa sasa ni miradi gani ambayo inahitaji wawekezaji?
Tuna miradi kadhaa mikubwa ambayo inahitaji wawekezaji. Nikitaja michache ambayo iko tayari kwa ajili ya uwekezaji muda wowote. Tuna mradi wa magadi soda Engaruka ambao ni mradi mkubwa ambao ni wa kuzalisha magadi soda ambayo ni bidhaa kubwa ya viwandani katika sekta zote, sekta za ujenzi, sekta za chakula, vinywaji, madawa. Kwa hiyo ni mradi mojawapo wa kimikakati mkubwa. Lakini tuna mradi wa kuwekeza kwenye makaa ya mawe. Tuna eneo letu Mukuru ambapo pia nako tunataka kuwekeza na wawekezaji binafsi. Tuna maeneo mengine, tuna eneo la Mwanza kule kuna kiwanda chetu cha Nyanza Glass ambapo NDC na miliki eneo la kiwanda, majengo, lakini tuna migodi ya malighafi ya kutengeneza glasses kwa maana ya bidhaa zote za vioo, chupa, vioo vya kutumika kwenye majengo na kwenye maabara, vifaa vya kwenye maabara, nako tunatafuta wawekezaji. Tuna eneo lingine ambalo tuna viwanda ambavyo tunawekeza. Tuna kiwanda cha Mang'ula, ni kiwanda kikubwa cha kutengeneza zana za kilimo na mitambo mbalimbali. Lakini pia tuna maeneo ya uwekezaji. Tuna eneo letu kubwa ambalo liko sehemu ambayo ni nzuri kwa uwekezaji, eneo la Tamko Kibaha, ambapo tuna eneo la kuwekeza kwenye viwanda vya nguo, textile, viwanda vya kuunganisha magari na mitambo mbalimbali, viwanda vya madawa. Pale pia pako tayari kwa ajili ya wawekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha maeneo hayo. Lakini kule Tanga Kange tuna eneo zuri la kuwekeza ambalo liko barabarani, liko karibu na kiwanja cha ndege cha Tanga, liko karibu na eneo la viwanda Tanga, lakini linapitiwa na barabara ya mikoani ambayo inatoka bandarini, ambayo ni kilomita chache tu kutoka bandari ya Tanga na sio mbali na bandari ya Mombasa pia. Lakini kwa nyuma kuna reli. Kwa hiyo mizigo yote inaweza kafikika kwa maana ya watu, mizigo, bidhaa. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia nalo tunalitafutia wawekezaji. Eneo lingine ambalo la kimkakati ambalo ni kubwa na la kihistoria ni kiwanda chetu cha kutengeneza matairi kule Arusha, kiwanda cha General Tyre. Hiki kiwanda ni kiwanda ambacho ni cha kipekee sana na ndio kiwanda cha kwanza cha matairi Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiki nacho tunatafuta mwekezaji mahiri ambaye atakuja tushirikiane naye kuweza kuhakikisha kwamba kile kiwanda kinafufuliwa, ukizingatia soko la matairi hapa nchini pamoja na bidhaa zote za mpira hapa nchini na kikanda kwa maana ya Afrika Mashariki na SADC, mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo nako tunatafuta mwekezaji. Ndio.
Ikitokea kwamba mwekezaji tayari ana mradi wake au ana wazo la kimkakati kama ulivyosema, sisi NDC tunafanya kwa niaba ya serikali. Je, anaweza pia kuja kufanya kazi na sisi?
Ndio, kwa Kama sehemu ya majukumu yetu, wakati mwekezaji anakuja na mawazo yake ambayo tunaita ni unsolicited projects, tukiona ni mradi wa kimkakati, NDC iko tayari kufanya naye kazi na tumeshaanza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya wawekezaji tunafanya nao kwenye miradi ya kilimo cha mchikichi. Kuna mjasiriamali mwingine alikuwa na wazo lake Mtanzania, Edosama, tumefanya naye kwenye mkaa. Mkaa ambao ni umefanyiwa tafiti. Kwa hiyo tuko tayari kufanya na mwekezaji yote ambaye anakuja akiwa na mawazo yake, lakini kama mradi wenyewe ni wa kimkakati na una manufaa kwa taifa, kiuchumi, kiviwanda na kwa jamii, NDC milango yake iko wazi.
Kuna Mtanzania angependa kufahamu, je, NDC ina mchango wowote kwa Watanzania wa kawaida? Na kama ina mchango, je, NDC ina mchango upi kwa wananchi wa kawaida wa Tanzania?
NDC ina mchango mkubwa sana na ni shirika ambalo lina historia kubwa kwa hili taifa. Ukiongelea kwa maana ya viwanda hapa nchini, maanake ni unaongelea NDC. Kihistoria ndio imekuwa inamiliki viwanda vyote nchini, na kwa maana ya teknolojia na ufahamu wote wa viwanda nchini, mama wa hiyo ni shirika letu la maendeleo la taifa NDC. Na hilo jukumu toka serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka sasa ya sita, bado NDC imeendelea nalo. Tumekuwa ndo wazalishaji wakubwa wa mitambo ya viwandani na pamoja na kwenye wazalishaji wadogo. Mnafahamu kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools KMTC, tunazalisha mitambo pale ambayo wajasiriamali wadogo na wakubwa wanainunua. Kwa hiyo inaenda kutengeneza ajira. Kuna mnyororo mkubwa sana wa ajira ambao tunaotengeneza kutokana na kile kiwanda chetu cha KMTC. Lakini ukiangalia karibu taasisi zote hizi za ufundi, mashine ambazo wanazotumia VETA, wanazotumia SIDO, wanazotumia wenzetu wa Kamateki, TIRDO na viwandani, zote ni bidhaa za NDC. Kwa maana ya viwanda, mchango wetu ni ambao huwezi kuzungumzia, ni mkubwa sana. Lakini kijamii pia NDC imekuwa inatengeneza ajira nyingi sana. Kwenye mashamba yetu ya mpira tuna watu wengi ambao tumewaajiri katika wenye uwezo mbalimbali katika ngazi mbalimbali, kuanzia wagemaji, wafyekaji, walinzi, wataalamu kwenye zao la mpira. Kwa hiyo mnyororo mzima wa zao la mpira ni ajira nyingi sana ambazo tumeweza kutengeneza, lakini na uelewa, kwa sababu NDC ndio wazalishaji pekee wa mpira hapa nchini. Kwa hiyo tumeweza kujenga uelewa kwa watu na tunaenda sasa kuanza kuzalisha kwa kutumia wananchi. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa, lakini tuna kiwanda chetu cha viwadudu pale Kibaha ambacho ni kiwanda pekee Afrika kinatengeneza dawa za kuulia mazalia ya mbu. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana katika kuangamiza malaria na magonjwa mengine yote ambayo yanasababishwa na mbu. Kwa hiyo swala la afya ambayo ni malengo yetu ya maendeleo endelevu, Millennium Development Goal, tuna mchango mkubwa sana.
Mhandisi, tuanzie hapa bila kupoteza wakati. Kuna nini hapa katika jengo hili ama banda hili la Shirika la Taifa la Maendeleo?
Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ni shirika la muda mrefu ambalo linatekeleza miradi ya kimkakati na miradi mama ya viwanda mama. Kwa hiyo sisi kama NDC tunafanya miradi ambayo itawezesha uwepo wa viwanda kwa sababu sisi ni watu wa viwanda. Kwa hiyo katika maonyesho ya mwaka huu tunaleta mradi wa Engaruka Soda Ash. Soda Ash ni madini ya viwanda ambayo yanatumika kwenye viwanda mbalimbali kama viwanda vya madawa, viwanda vya sabuni, viwanda vya vioo na viwanda vingine. Lakini huu mradi uko Monduli katika kijiji cha Engaruka, na serikali kupitia NDC imeshafanya tafiti zote za awali ili mradi uweze kutekelezeka, na tafiti zimeonyesha mradi una faida kwa nchi na ni salama kwa mazingira. Kwa hiyo kwa sasa NDC iko kwenye mpango wa kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kushirikiana nao kwa kuwekeza pamoja katika mradi wa magadi wa Engaruka uko Monduli mkoani Arusha.
Mhandisi, kwa mtu ambaye hivi sasa anakutazama anatamani aje katika viwanja hivi vya Sabasaba, atakutana na jambo gani ambalo kwake litakuwa ni elimu, lakini atakuwa amejifunza jambo kubwa kutoka katika shirika hili la Taifa la Maendeleo?
Pamoja na mradi wa magadi, lakini pia sisi NDC tuna mashamba ya mpira ambayo mpira kama huu hapa unavyoona hapa ni mpira ambao tumetoa kwenye miti na kuprocess kufikia hapo. Na hapo sasa unaweza kwenda kwenye viwanda mbalimbali kwa ajili ya kutengenezwa bidhaa za mpira. Lakini kilimo cha mpira sio maarufu kwa Watanzania, lakini ni fursa nzuri kwa sisi tunaweza tukawasaidia kujifunza na kuwaelekeza wanawezaje kupata mbegu kwa ajili ya kilimo cha mpira. Lakini pia katika banda letu watakutana na product nyingi za mashine. Sisi tunacho kiwanda cha kutengeneza mashine mbalimbali na vipuli, kiko kule Moshi, kinaitwa Kilimanjaro Machine Tools. Nacho kitakuwa na bidhaa zake hapa. Wananchi wataweza kuona aina gani ya bidhaa wanaweza wakapata, lakini spare aina yoyote ile ya viwanda tunao uwezo wa kutengeneza, kwa sababu serikali imeweka fedha kwa ajili ya kuongeza uzalishaji katika kiwanda hiki. Kwa hiyo vitu vingi vitakuwa vinatengenezwa hapo, zikiwemo mashine za kutumika kwenye migodi, mashine za kulanda mbao, mashine za aina tofauti tofauti.
TBPL, tunaposema TBPL ni nini ndani ya shirika hili la maendeleo?
TBPL ni kiwanda kinachomilikiwa na shirika letu hili la maendeleo la taifa. Kiwanda hiki kinatengeneza dawa kwa ajili ya kuua viluilui wa mbu, maalum hasa katika kutokomeza malaria. Ya viwadudu hivi vinatumika kuua mazalia mbalimbali ya mbu yakiwemo ya magonjwa ya malaria, matende na mabusha, chikungunya na magonjwa mengine yote yanayoenezwa na mbu. Dawa zetu hizi zinatumika katika kumwagilia sehemu ambazo zimetuamisha maji kwa majumbani, maji tuliyoyatunza na mabwawa mbalimbali ambayo yote yanazalisha mbu.
Mtu ambaye anawatazama hivi sasa atakapokuja hapa Sabasaba atafaidikaje? Mnatoa bure? Mnafanyaje? Yani ndio mwambie mtu kwamba ukija hapa kuna kitu ambacho utakipata hapa.
Mteja yote ambaye atakuja hapa, tuna viwadudu ambavyo tutamuuzia kwa bei nafuu kabisa, atavipata hapa. Tuko na ujazo mbalimbali, kuna hivi vya mili 30 kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Pia tuna lita 20 kwa ajili ya maeneo makubwa kama vile mashamba ya mpunga na madimbwi makubwa. Kwa hiyo mteja anapofika hapa atafaidika na bidhaa hii kwa kuweza kutokomeza mazalia ya mbu katika eneo lake husika la nyumbani.
Tulitoka kuzungumza na mhandisi pale, mhandisi Godfrey alitueleza malighafi mbalimbali mnazitoa wenyewe katika kutengeneza vitu, akatuonyesha hata mpira na nini. Nyie hivi viuadudu mnanunua malighafi zake au mnatengeneza wenyewe?
Hivi viwadudu vinatengenezwa ni bidhaa kwanza ya kibiolojia. Kwa hiyo bidhaa malighafi yake hasa inakuwa ni bakteria. Hawa bakteria huwa hatunao sisi hapa, wanaletwa tu. Ya, wanaletwa.
Kwa hiyo wanapoletwa ndio nyie mnakuja kufanya mchakato wa kutengeneza dawa.
Wanapoletwa hapa ndo tunawazalisha, tunawamultiply, yani tunawakuza, wanaongezeka, wanaongezeka, tunawapa chakula ambayo ni starch na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wana multiply, wanazaliana, kwa ndo inakuwa dawa mwisho wa siku, inajazwa kwenye vifungashio kama hivi unavyoona.
Vipi watu wanawaelewa, wanakuja kupata elimu hii na wao wanachukua hivi wadudu kwenda kuvitumia huko?
Ya, kwa kiasi fulani watu wanaelewa, wanakuja, lakini tunahitaji pia kuwajulisha zaidi. Ya, tunahitaji kuwatangazia zaidi.
Sawa, dada pembeni hapo hujazungumza, mtu ambaye anakutazama hivi sasa unamwambia nini katika maonyesho haya ya Sabasaba katika banda lenu hili la Shirika la Taifa la Maendeleo, hususan katika kiwanda chenu hiki cha TPBL?
Kwanza wakaribie kwa wingi, waje kupata elimu ambayo itawasaidia kuchukua hizi dawa na kuzitumia. Maana kwa hakika malaria ni hatarishi. Kwanza inaharibu kipato, pili inaharibu uchumi kwa ujumla, lakini pia na saikolojia ya mwanadamu au jamii kwa ujumla inaharibika pale mtu anapata magonjwa ya malaria.
Asante sana. Mtazamaji, ni kuambie tu ya kwamba sasa tunatoka katika banda hili na nakwenda kukuunganisha na mwenzangu Godfrey Kosolo.